Usilale hapo. Kanipata ba kukunyanyua saa hizi. We Shema. Nimekwambia usilale. Aya. Alo. Dadake mie huyo. Naambie kipenzi changu. Mzima sijui wewe. Shema jambo. Ah, nilijua tu ukiona lazima utaitaka, maana wewe tena na wewe mumeo. Sawa basi usijali, nakutumia sasa hivi usijali. Aya poa. Aya.
Ah, dada.
Naongea.
Ah, safi tu.
Usitaki kuniambia ndugu zangu washaharibu mtaani.
Amna. Kuhusu yale masuala yetu ya tenda tenda za maji zile.
Kwa leo mimi sina hela. Labda tuangalie kesho asubuhi ndio uje uchote.
Haina shida, kesho nitakuja, lakini wajua na haki sasa hivi kwenda mabondeni huko visimani unajua haifai.
Basi sawa, haina shida. Kesho asubuhi fika pale nyumbani uje kunichotea.
Haina shida, nitakuja kuchotea kesho.
Mimi msema wewe unapenda kukaa polini, si usibe si babani peke yako.
Hamna bwana, ndo kazi zetu hizi. Haya.
Uhu. Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Karibu.
Asante. Oh. Wewe upo? Mambo, jenda kucheza eh? We, mbona hujamnyoa huyo?
Ah, nimesahau.
Peleke bwana saluni bwana nyoe huyo.
Na mbona saizi?
Nimekuja hapa kwa ajili ya huyu dogo na pia nimekumisi tu mke wangu, nimekuja kukuangalia.
Acha wivu wako na wewe. Mi nipo. Sasa nitoke niende wapi jamani?
Sawa. Alafu pia lingine mke wangu, kuna picha ambayo ameposti dada yako. Hivi umeiona kweli?
Ah, ile picha nimeiona.
Umeiona?
Nimeiona, niliona nimekuposti, akaniambia nimtumie, nikamtumia akakuposti. Vipi kwani?
Hapo sijaelewa. Yaani wewe ndio umemtumia picha yangu mimi.
Baada ya kuona nimekuposti. Akaniambia nitumie picha ya shemeji, nikamtumia akakuposti.
Sasa Unamtumiaje labda ni hujanishauri, hujaniambia, alafu unatuma, hii inakuwaje mke wangu?
Asa mme wangu, kwani na yule si mke wako? Kataka kuposti mme wake mwenyewe. Nimemtumia akakuposti shemeji yake, kwani kuna tatizo gani?
Na hujajisikia vibaya labda mke wangu?
Nijisikie vibaya kwa dada yangu jamani. Yule dada yangu, kwa siwezi kujisikia vibaya, angekuwa mtu mwingine sawa.
Kolo aiumi.
Amna bwana. Ah.
Ah, basi sawa, mimi naweza nikasema ndo limenileta hilo na la huyu dogo. Mi wacha nirudi kazini. Ila sijisikie vibaya mke wangu.
Amna bwana, yule dada yangu, mke wako pia na wewe mume wake, kaamua kuposti, kakuposti kama shemeji. Alafu picha sikaipata kwangu, kwani kuna shida gani hapo? Labda ningeiona picha yani kwake, afu sijui hapo. Lakini picha nimemrushia mwenyewe jamani.
Sawa basi, mimi ngoja nielekee na majukumu yangu.
Sawa, hamna shida.
Baada ya hapo ukishacheza mwambie mama akuogesha uende saluni, sawa?
Shema, nenda na mkeo ndani. Utuletee na zawadi.
Sawa.
Shaifat! Wewe Shaifat we!
Safi, kwema.
Kwema, naona nakuita muda wote huo, masikio umetia pamba.
Sijakusikia dada, nina mambo mengi.
Pole mdogo wangu. Hivi wewe upo katika mitandao ya kijamii? Facebook, sijui Twitter, sijui kitu gani? Mitandao yenu ya vijana hii.
Hapana, sipo.
Umekiona alichokiposti dadako?
Ameposti nini?
Sikaposti picha upo wewe, huyo mumeo na yeye. Hujaiona mdogo wangu?
Mbona picha mimi ndo namtumiaga posti?
Ah.
Kwa hiyo kuhusu hilo hata usijali yani.
Haya, umemtumia aposti. Na yale maneno aliyoandika umeyaona ndugu yangu?
Maneno gani?
Yaani kaandika maneno kati yako wewe na yeye na huyo mume wako. Nani anaendana na mume wako? Hayo ni maneno ya kawaida mdogo wangu.
Dada bwana, usiwe na wasiwasi, yule dada yangu na yule kule ni mume wangu.
Hivyo.
Kwa hiyo hamna kibaya chochote mimi hapo naona, sioni kibaya chochote.
Ah. Haya mdogo wangu, kama hakuna kibaya, safari njema. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Haya, mimi naelekea hapo kwa fundi, naenda kusuka tena saa hizi mchana. Kesho kuna kijishughuli hapo kwa jirani, kwa mzee hapo, kwa mzee nani hapo, kwa mama Asha.
Wewe tena na shughuli.
Mimi tena na shughuli.
Haya bana dada.
Haya, msalimie ya udugu wako na wa mumeo.
Haya.
Mume wako peke yako au mume wenu?
Kaunga hapa, asiyesikia na asikie, asiyeona aje kuona. Dereva agombanii siti na baba alingishiwi pipi. Kipofu akiamua kuchana waga azingatii biti, jifanye kichwa ndazi sasa. Kaunga hapa naongea, mbovu mbaya, baba alingishiwi pipi na kipofu akiamua kuchana waga azingatii biti. Aye aye ayeya, mbovu mbaya,